Asante ndugu yangu Elisha Anton. Mimi naitwa Esau Godwin. Kama kawaida, wiki iliyopita tulizungumza kuhusiana na masuala ya akili bandia. Wiki hii pia tunaendelea kutazama akili bandia kwa ujumla wake, na tuna yaangalia mazuri na mabaya ama faida na hasara za uwepo wa akili bandia. Kama kawaida, mtaalamu wetu ni Engineer Jameson Kasati. Mimi naitwa Esau Godwin, karibu sana mpaka pale ambapo tutakwambia bye bye.
Naitwa Jameson Kasati, mimi ni engineer au mhandisi mbobezi wa usalama wa taarifa za mtandaoni na kwenye mifumo ya TEHAMA, yaani Information Security and Cyber Security Expert. Mimi ni mkurugenzi wa Amtech Consulting Company Limited. Amtech inafanya shughuli za TEHAMA, umeme na ujenzi. Kwenye upande wa cyber security tunafanya yafuatayo. Kwanza ni upande wa consultants. Hapa tunatoa ushauri elekezi kwa wateja wetu pamoja na elimu kwa jamii kwa ujumla. Sehemu ya pili tunaita managed services. Hapa tunawasaidia wateja wetu ambao wao hawana wataalamu, hawana idara ya ubobezi ya mambo ya security ya ICT. Kwa tunawasaidia kuwashauri na kuimarisha miundombinu yao kutokana na uhalisia wa mitandao yao. Vile vile tuna kituo kinaitwa Security Operations Center ambapo hichi kazi yake kubwa ni kufanya monitoring ya security alerts 24/7. Oh, yeah. Sasa kwenye upande wa cyber security solutions kuna solutions za aina mbalimbali ambazo hizo zina include devices na zina include software programs ambazo zinasaidia kwenye kufanya assessment ya uhalisia wa mifumo ya mteja na kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kuimarisha isipate mashambulizi. Kwa hiyo kuna solutions za aina mbalimbali kuanzia kitu kinaitwa endpoint detection and response. Kuna kitu kinaitwa SIEM kwa maana ya Security Information and Events Management, na tuna device yetu ambayo ni proprietary ya Coolsys inaitwa N-Unit, ambayo hii ndani yake kuna software mbalimbali za kusaidia kufanya vulnerability assessments and penetration testing. Sasa Esau, kipindi kilichopita tulizungumzia uwepo wa akili bandia kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa leo nafikiri wakati mwafaka tuzungumzie mazuri na mabaya ya teknolojia ya akili bandia, yaani pros and cons of artificial intelligence. Bila kujali unafikiria nini juu ya hatari za kutumia akili bandia, hakuna mtu anayeweza kupinga kwamba akili bandia ipo na sisi kukaa nasi, yaani kwa maana ya kwamba artificial intelligence is here to stay with us. Biashara za ukubwa wote zimepata manufaa makubwa kutokana na kutumia AI au akili bandia, na watumiaji kote ulimwenguni wanaitumia katika maisha yao ya kila siku. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya kila mwaka ya Apple State of Artificial Intelligence and Machine Learning. Hii ripoti ina monitor trends za matumizi ya artificial intelligence na machine learning duniani. Sasa maendeleo yote ya teknolojia yanakuja na mazuri na mabaya yake, yanakuja na hasara na faida zake. Sasa leo tutazungumzia kwa undani zaidi kuhusu mazuri na mabaya, yaani faida na hasara za akili bandia. Sasa Bwana Esau na wasikilizaji wetu, ningependa kuanza na mazuri kwanza. Na haya mazuri na mabaya ya akili bandia kwa leo tutayazungumzia sita, yaani tutazungumzia mazuri sita na tutayazungumzia mabaya sita vile vile. Sasa tukianzia na mazuri, ya kwanza kabisa ni kwamba akili bandia huwa inaondoa makosa na hatari za kibinadamu. Najua sisi kama binadamu, kibinadamu ni kwamba kufanya makosa ni jambo la kawaida. Sasa akili bandia yenyewe inaondoa makosa na hatari za binadamu. Makosa ya binadamu especially kwenye kazi za kujirudiarudia, yaani repetitive task, inaweza kuathiri ubora wa bidhaa au huduma unayoitoa vile vile.
Sasa akili bandia inamwepusha mwanadamu na zile kazi hatarishi, kwa mfano kwenye maeneo ya radiation ambayo yanaweza kumdhuru mwanadamu kiafya. Kwa kutumia akili bandia tunaweza tukatumia robots badala ya binadamu kwenye kazi ambazo zinafanyika kwenye maeneo hatarishi. Kwa hiyo ni zuri la kwanza. Zuri la pili ni kwamba akili bandia inawezesha kufanya kazi, inaweza kufanya kazi kwa masaa 24 kwa siku, na inafanya siku 7 kwa wiki, na inafanya siku 365 kwa mwaka. Yaani haipumziki. Wakati ukikompea na binadamu, binadamu anafanya kazi masaa 8 kwa siku, weekend anapumzika na anaenda likizo siku 30 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiangalia akili bandia inaongeza sana uzalishaji, yaani inaongeza productivity maradufu kulinganisha na kile anachoweza kufanya mwanadamu. Zuri la tatu ni kwamba akili bandia inaweza kufanya maamuzi bila ya upendeleo. Wanadamu sisi tuna natural bias, yaani tuna upendeleo wa asili kuhusu jambo fulani ambayo huwa ina influence jinsi tunavyofanya maamuzi yetu. Sasa akili bandia yenyewe haina bias kwenye kufanya maamuzi, kwa hiyo huwa inasaidia sana kwenye kuleta usawa katika mambo mbalimbali, ikiwemo kwa mfano kuweza kuanalyze maombi ya kazi, yaani zile job applications za watu inaweza kuzichambua bila upendeleo wote. Inaweza vile vile ikaidhinisha mikopo au maombi ya mikopo bila ya kufanya upendeleo wowote. Zuri la nne ni kwenye zile kazi ambazo zinajirudia. Hapa Bwana Esau na wasikilizaji wetu, ningependa kutoa mfano wa program moja inaitwa Robotic Process Automation, yani RPA. Yani hii kwa mfano ukiangalia kuna mazingira ya kazi yale, tuchukulie mazingira ya kazi ya tuseme labda ni back office ambapo watu wanazipokea, tuchukue mfano labda ni manufacturing industry. Kwa hiyo labda kuna watu wanafanya kazi ya kupokea oda mbalimbali ya bidhaa na kuweza kufuatilia malipo, na once wakisha confirm ya malipo wanaweza kuwatumia ule mzigo wao kulingana na oda yao. Sasa hii kazi ukiangalia mara nyingi huwa ni kazi ambayo inajirudia rudia, yaani kinachopishana hapo sana sana ni tofauti ya aina ya bidhaa zinazokuwa ordered au amount ya payment ambayo mteja ataifanya, lakini unakuta zile request zinazokuja zote zinafanana kwa siku. Sasa kwa kutumia hii RPA yenyewe unaweza ukatengeneza program ambayo ikafanya kazi, yani ikawa kwa mfano mtu akituma order kwenye email, inaweza ikaipokea ile email, inaweza ikaifungua attachments, inaweza ikaangalia details za zile order, ikazichukua zile details ikaziweka kwenye Excel file, alafu ile Excel maybe likapelekwa kwenye mifumo ya hiyo kampuni ambayo inaitwa kwa mfano ERP, yani Enterprise Resource Process Program au Processing. Kwa hiyo ikaichukua ile ikaipeleka kule, alafu ile order ikawa confirmed, malipo yakaletwa, alafu hii program ya RPA inaweza ikachambua hayo majibu na kuweza kumtumia mteja aliyefanya order kwa confirm order yake na kumpa detail au kumpa invoice aweze kufanya malipo, na akisha malipo hiyo notification inaweza ifikia hii RPA, alafu RPA inaweza ikatuma hiyo information kwenda upande wa logistics wakaweza kudeliver ule mzigo. Kwa hiyo hizi kazi za kujirudia ya akili bandia ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kurahisisha hizo kazi na kufanya na kuokoa tuseme nishati ya kazi inayohitajika na kuhifadhi nishati zaidi kwa ajili ya ubunifu, yaani ikamuondoa mwanadamu kwenye zile kazi za kujirudia kusudi aweze kufocus kwenye nishati ambazo zinahitaji ubunifu zaidi. Sehemu ya tano ni kwenye cost reduction, yaani kupunguza gharama. Kwa kama tulivyodiscuss hapa mwanzoni, akili bandia inaweza kufanya kazi masaa 24 na kuongeza thamani zaidi kuliko mwanadamu. Na kwa kuwa akili bandia inaweza kutake over manual and tedious works, akili bandia inaweza Inaweka huru wafanyakazi waweze kufanya kazi kwa ustadi wa hali ya juu zaidi. Kwa hatimaye, akili bandia inajenga thamani zaidi kwa mtumiaji wa mwisho na mteja. Sita ni upatikanaji na uchambuzi wa data, yani data acquisition and analysis. Kwa hiyo inakuja swala la kuchakata data. Unajua uwezo wa binadamu una limitation kuhusu uwezo wa kuweza kuchakata data. Kwa ukiangalia sasa hivi teknolojia nyingi sana zinasababisha uzalishaji wa data uliokuwa mkubwa sana ambao unafanya binadamu ashindwe kuweza kuielewa na kuichanganua. Lakini ikija kwenye program za akili bandia, hizi zinaweza kusaidia kuchakata idadi kubwa ya data changamano na kuifanya itumike kwa uchanganuzi. Yaani akili bandia ina uwezo mkubwa sana wa kufanya data acquisition na inaweza kufanya analysis ya ukubwa wowote wa data. Sasa Esau na wasikilizaji wetu, kufikia hapo ni kwamba tumeshaziona faida au mazuri ya program za akili bandia.
Okay.
Sasa pamoja na faida zote zilizoorodheshwa hapo juu, inaweza kuonekana kama ni no brainer ku adopt program za akili bandia kwenye biashara yako mara moja. Lakini pia ni busara kuzingatia kwa uangalifu hasara au mabaya yanayoweza kusababishwa na program za akili bandia. Sasa ikija kwenye mabaya yanayoambatana na program za akili bandia, ningependa kuanza namba moja. Namba moja ni gharama za implementation. Yaani zile gharama za awali za implementation zinaweza kuwa juu, japokuwa baadaye zinaweza kuwa offsets na maboresho yanayotokana na mazuri ya program za akili bandia. Kwa hiyo zile initial cost ukiziangalia kama zilivyo bila kuangalia faida zake, zinaweza zikaonekana kama vile ni kizuizi kwenye kuchukua initiative ya implementation ya artificial intelligence. Kwa namba mbili ni kwamba hizi akili bandia, unajua hizi ni program tu. Kwa hiyo ukilinganisha na binadamu, hizi program zenyewe zina ukosefu wa hisia na ubunifu, yaani zinakosa uwezo wa binadamu wa kutumia hisia na ubunifu katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo artificial intelligence yenyewe haina huruma wala fadhila, ambazo zote hizi ni tabia za asili za binadamu na haziwezi kuwa program hata kama hiyo program ya akili bandia ina ubora zaidi. Kwa hiyo sasa hapo ndio binadamu anapojitofautisha na hizi program za akili bandia. Kwa hiyo ikiwa kampuni inatafuta suluhu au suluhisho mpya au ubunifu wa matatizo, wanadamu wana uwezo bora wa kulipatia ufumbuzi kulinganisha na akili bandia. Tatu, tunasema degradation, yaani kudhoofika. Unajua mashine kwa ujumla huharibika over time. Kwa mfano, ikiwa akili bandia imewekwa kwenye mashine za assembly line viwandani, sehemu za mashine zitaanza kuchoka na hatimaye kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo na programu hizi za akili bandia kama programu zingine zozote huwa zinapitwa na wakati. Kwa hiyo ukilinganisha na binadamu, binadamu yeye hawezi kupitwa na wakati, lakini anaweza kujiboresha kila siku. Lakini hizi program za akili bandia zina hiyo changamoto kwamba kuna wakati zinafika zinakuwa ziko outdated. Nne ni kwamba yaani hizi program zinakosa ule uboreshaji unaotokana na uzoefu. Yaani maana yake hapa ni kwamba ukicompare na binadamu, binadamu kwa asili yake anaweza kujifunza kutokana na uwezo au makosa yake mwenyewe. Ni vigumu sana na ni gharama kubwa sana kuifanya akili bandia iweze kujifunza yenyewe. Tano, ni upungufu wa ajira kwa binadamu. Kadiri programu za akili bandia zinavyozidi kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku, inapunguza ajira zinazopatikana, kwa sababu akili bandia inaweza kushughulika kwa urahisi kazi zinazojirudia ambazo zinafanywa na wafanyakazi huko nyuma. Kwa hiyo hii akili bandia inaweza ku replace especially zile manual and tedious works. Kwa ripoti nyingi zinaonyesha kuwa akili bandia inaweza ku create kazi nyingi mpya Kwa hiyo changamoto iliyopo sasa ni jinsi ya kuwafundisha wanadamu kazi hizi mpya. Ningeomba nirudie hiki kwamba akili bandia kama ilivyo, of course ina replace watu especially kwenye zile kazi ambazo ni manual na tedious. Lakini upande wa pili ni kwamba akili bandia kuna uthibitisho kwamba zina create kazi nyingi mpya. Kwa hiyo changamoto ambayo inabidi kukabiliana nayo sasa hivi ni jinsi ya kufundisha binadamu hizi kazi mpya. Mwisho na hii ni namba 6, inakuja kwenye matatizo ya kimaadili. Uandaaji na utekelezaji wa akili bandia unasababisha maswali mengi ya kimaadili kuhusu matumizi yake na ukuaji wake. Mojawapo matatizo ya kawaida ya maadili ambayo watu wanayataja ni wasiwasi kuhusu faragha ya data ya mtumiaji. Yaani akili bandia vilevile ni nzuri katika kutambua patterns na inaweza kukusanya data za watu hata bila ya kuwa na direct access na taarifa zao binafsi. Kwa hiyo sasa swali Bwana Esau ni kwamba tunalinda vipi faragha ya watumiaji na ukuaji huu wa haraka wa matumizi ya akili bandia?
Na hilo ndio jambo muhimu sana ambalo watu wangependa kufahamu zaidi.
Yes. Kwa hiyo matatizo mengine ya kimaadili ni kama vile ukosefu wa ajira ambayo tumezungumza mwanzoni, uwajibikaji wa kisheria na kadhalika. Sasa kufikia hapo, Bwana Esau na wasikilizaji wetu, tumezungumzia yale 6 mazuri na 6 mabaya yanayoambatana na program za akili bandia. Sasa kwa kumalizia, ningependa kugusia kidogo tunaendaje mbele. Kwa hiyo ni muhimu kwa biashara kujua ubaya uliopo katika kutumia program za akili bandia. Hata hivyo, ni muhimu pia kusonga mbele kwa kuzingatia zile faida zake. Kwa hiyo kujua hasara za akili bandia inasaidia mtengenezaji kutatua matatizo yake, na hiyo kuruhusu matumizi bora yenye ufanisi na kimaadili ya akili bandia mahali pa kazi. Kwa hiyo kufikia hapo, Esau, ningependa kuwakumbusha wasikilizaji wetu kwamba huu mwezi wa Oktoba ni mwezi wa awareness ya usalama wa mitandao na mifumo ya TEHAMA. Kwa sisi kama AMTEC tunakaribisha wasikilizaji wa Dream FM na Dream Media kupata ofa mbalimbali za training na awareness ya cyber security. AMTEC tunapatikana kwenye website yetu ambayo ni www.amtec.co.tz, na kwenye upande wa email tupo kwenye info@amtec.co.tz, na upande wa simu na WhatsApp tunapatikana kwenye namba 0736 495050. Naomba nirudie hii namba ni 0736 495050. Kwa hiyo sawa, kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa utangulizi wa mada yetu ya leo. Kwa sasa natoa nafasi ya maswali.
Hakuna swali zaidi hapo kwa sababu maelezo mengi yameeleweka. Pengine ni nini tunapaswa kuzingatia pindi tunapokuwa tunatumia akili bandia?
Yes, hilo swali Bwana Esau ni swali zuri. Kwa hiyo kama nilivyoelezea hapo juu ni kwamba kuna faida nyingi sana za matumizi ya programu za akili bandia, lakini kama ilivyo programu yoyote ni vile vizuri kufahamu madhaifu yake. Kwa mfano mmoja mzuri tunasema kwamba hizi programu za akili bandia huwa zinachoka na huwa zinapitwa na wakati. Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu wa kumake sure kwamba hizi programs zinakuwa updated kila wakati kuweza kureflect uhalisia wa wakati huo kila saa. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya vitu vya kuangalia. Kingine kikubwa kuonacho makini ni kwamba hizi programs zina uwezo mkubwa sana wa kuchakata au kuchambua data na kuweza ku come up with patterns au predictions ambazo hii kwa njia moja au nyingine inaweza kugusa privacy ya watumiaji. Kwa hiyo ni vizuri Kuwa makini na kuona ni mipaka gani ambayo inabidi izingatiwe ili kusudi tusiweze kuinterfere na faragha za watumiaji.
Mpaka hapo hapana shaka tumeelewa. Tukushukuru sana Engineer Jameson Kasati.
Asante sana Esau, nashukuru sana kwa yote. Asante sana wasomi wetu. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Jameson Kasati na ni mkurugenzi wa Amtech Consulting Company Limited.
Huyo ni Engineer Jameson Kasati kama ambavyo tumezungumza naye leo. Hapana shaka umepata elimu ya kutosha na amekukumbusha kwamba Oktoba hii ni wiki kwa ajili ya uelewa juu ya masuala mbalimbali ya matumizi ya mtandao. Kwa hiyo tembelea pale Amtech kwa ajili ya kupata elimu zaidi na zaidi. Bye bye.